Media.
Nitasoma maneno ya Mungu kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 7 na mstari wa 15. Biblia inatuambia, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Tumeshaomba. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu hawa ni watu wanaokuja kama wachungaji, wanakuja kama wainjilisti, wanakuja kama manabii, kama mitume. Na kuvaa mavazi ya kondoo ni utakatifu, ni utumishi wa Mungu. Na kwa sababu jambo hili linagusa watumishi wa Mungu, watu wengi hawapendi kuwasema vibaya, kwa sababu linawasema watu waliovaa mavazi meupe. Kunapoanza kuwachambua na kuwakosoa, wengi hawapendi, kwa sababu unaonekana kana kwamba unadhalilisha mavazi meupe. Lakini Bwana Yesu ndiyo wa kwanza kutuambia tujihadhari. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hata kama wamevaa mavazi meupe, tuwe na hofu nao. Maana yake ni nini? Ni kwamba hata kama aliye mwema ambaye huna mashaka naye, lakini lazima kwanza utangulize tahadhari. Je, ni wa kweli? Kwa sababu Injili imechanganyikana, ina pande mbili. Kuna upande wa ukweli na kuna upande wa uongo. Kuna original na fake. Kwa hiyo lazima tunapopokea Injili tujue ipi ni original na ipi ni fake. Na neno manabii wa uongo, manake kuna udanganyifu katika unabii huo. Ili uongo uweze kufanikiwa, lazima uwakute wanaodanganywa. Yaani Bwana Yesu atusaidie. Ili uongo ufanikiwe, lazima wawepo waliodanganywa na wanaodanganywa. Manake nini kudanganywa? Unajua mtu aliyedanganywa huwa hajui kama amedanganywa. Aliyedanganywa anajua yuko kwenye ukweli. Na mara nyingi aliyedanganywa huwa anaanza kujihadhari na ukweli akidhani ndiyo uongo. Kwa sababu yule mdanganyaji humpa vigezo vya kuogopa ukweli ili abaki kwenye uongo. Kwa hiyo lazima wawepo wanaoishi wakiwa wamedanganywa. Sasa je, wewe ni mmojawapo waliodanganywa? Mara nyingi makundi haya mawili, aliyedanganywa na ambaye yuko kwenye ukweli, yule aliyedanganywa anajijua hajadanganywa, ila uhalisia utamuonyesha pale ambapo yule ambaye hajadanganywa anamuona aliyedanganywa, lakini kwenda kumuonya na kumpa tahadhari kuna gharama, kwa sababu anajihadhari na ukweli akidhani ndiyo uongo. Na mara nyingi mtu aliyedanganywa huwa anajihadhari na wanaokwenda kumfundisha akidhani wote ni uongo, maana yule aliyemfundisha wa kwanza amempa tahadhari ajihadhari, akidhani huo ukweli unaomletea ni uongo. Kwa hiyo hatari kubwa iko kwenye hili, ujanja kuwahi. Kama mwongo amewahi kumdanganya mtu, kumrudisha kwenye ukweli pana gharama, maana ataendelea kujihadhari, ataendelea kukataa. Na jambo la pili, katika mtu aliyedanganywa, yule aliyemfundisha humuheshimu. Kwa Hiyo hayuko tayari kubadilisha heshima yake kwa yule mwalimu wake. Ataendelea kujilinda, ataendelea kukataa, kwa sababu anaheshimu kile tu alichokikuta. Na hatari zaidi hapo, watu wengine akishajua kwamba nimedanganywa, huwa hataki kuondoka kwenye kudanganywa. Anaanza kujilinda na ule udanganyifu kwamba kote ni waongo. Akimjua wa kwake ni mwongo, anasema na yule ni mwongo, na yule ni mwongo. Kwa hiyo anabaki katika mazingira ya kuishi na kudanganywa. Halafu wewe unayekwenda kumfumbua macho huyu mtu aliyedanganywa, haupendwi. Unaonekana una maslahi na wewe ni mwongo, una maslahi binafsi. Kwa hiyo kuupeleka ukweli kwa mtu aliyedanganywa pana gharama kubwa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Sio gharama ndogo. Mpaka mtu huyu akae chini aseme nifundishe, niambie ukweli. Kwanza unapomkosoa kiongozi wake aliyemdanganya, unamkosoa na yeye pia. Na ndio maana watu wengi wamekubaliana na uongo na wanajua ni uongo. Wamebariki uongo, wanatembea nao na wanajaribu kutaka kufanya watu wote kuwa waongo kwa sababu wao wameshafeli. Siku ya leo nataka kuwaasa watu waliodanganywa wawe na moyo wa unyenyekevu ili waweze kufundishwa ukweli. Bila unyenyekevu huwezi kufundishwa, kwa sababu bila moyo wenye unyenyekevu huwezi kukosolewa. Anayekubali kukosolewa ni yule ambaye ananyenyekea, anakubali kujirekebisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa njia unayoiendea mbele hakuna daraja, kurudi nyuma kuna gharama, lakini lazima utumie gharama kurudi nyuma ili ubaki salama. Kwa hiyo kanisa la Mungu tunawatambua waliodanganywa, tunaomba watusikilize ili waweze kupima kwenye mizani ya ufahamu kwamba wapi kuna ukweli na wapi kuna uongo, na ninachukua hatua gani sasa kutoka kwenye kudanganywa kwenda kwenye ukweli. Dunia ya sasa imekata tamaa kwenye ukweli. Kwa hiyo wanaishi alimradi, na wanadhani neno la Mungu ni gumu kulibeba kwa sababu udanganyifu ni mwingi. Lakini kanisa la Mungu bado lipo, na Bwana Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Siku leo nataka tujifunze hilo. Na baada ya kuwajua hawa waongo ama kututangazia Bwana Yesu kutuambia wapo, tunatakiwa tujue ni sifa gani ambazo mdanganyifu anazo. Haleluya. Unajua hatuwezi tu kuwajua waongo bila kujua wana sifa gani za uongo wao, wanatumia mbinu gani. Biblia ndiyo kioo namba moja inayotuonyesha kwamba hawa watu wadanganyifu wanatumia mbinu kadhaa. Tukisoma Yuda na sura moja, na huyu Yuda wanatheolojia katika kutafiti ni mdogo wake Yesu. Wadogo zake Yesu alikuwepo Yakobo, aliandika kitabu cha Yakobo, na yuko na huyu Yuda. Kwa sababu sura ni moja ya Yuda, tunakwenda mstari ule wa 8. Ni sifa za hawa wadanganyaji.
Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Sifa namba moja ya nabii wa uongo, anakataa kutawaliwa. Anakataje kutawaliwa? Manabii wengi wa uongo wanakataa kutawaliwa. Sasa katika sifa hizi usije kadhani kila aliye na sifa hiyo ni nabii wa uongo. Hapana, ni sifa hizo tu. Anaweza kakataa kukataliwa, lakini sio nabii wa uongo. Sasa mimi nazitaka sifa za nabii wa uongo kwa sababu nazo anazo. Nabii wa uongo anakataa kutawaliwa. Kwa namna gani? Hakai chini ya askofu yoyote, anakuwa askofu mwenyewe. Hebu fuatilia watu wanaotuhumiwa kuwa ni manabii wa uongo, utakuta hayuko chini ya askofu yoyote, yeye ndo askofu na anakuwa na wafuasi nyuma yake wanaomfuata, lakini kuwa chini ya askofu yoyote hakubali. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Yule mtu anakuwa ni mwovu, asiwepo wa kumkosoa. Atafanya chochote, atafanya uovu wowote, hakuna mtu wa kwenda kumrekebisha. Ndani ya Tanzania kuna watu kadhaa wanatuhumiwa kuwa manabii wa uongo. Fuatilia uone kama wako chini ya askofu yoyote. Wamekataa. Kwa kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 8 anasema wanakataa kutawaliwa. Sifa namba 2, hujipa majina makubwa. Nabii wa uongo hakubali jina dogo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Wana majina makubwa: nabii mkuu, askofu mkuu, mtume mkuu, mkuu mkuu. Hii ni sifa ya nabii wa uongo. Na katika hayo majina makubwa wanatafuta vitu vyenye kuwa na sifa ya juu. Bwana Yesu atusaidie jamani. Anaweza kujipa jina la kwake la kawaida na jina la sifa ya kumpandisha juu zaidi. Kwa mfano, anatafuta kitu ambacho kinatishia uwezo, chenye uwezo na nguvu kubwa. Kwa mfano, katapila. Katapila ni kitu ambacho kinasukuma udongo kwa nguvu. Bulldozer. Watu wanashangaa bulldozer, mtu anaitwa bulldozer. Ana jina lake la kwanza lakini anaitwa bulldozer. Jamani msije mkafikiri namtaja bulldozer mnayemjua. Mimi nasema bulldozer. Kama mnayemjua shauri yenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya majina ni majina ya kujitukuza. Ni majina ya kujiweka juu, sio chini. Na haya majina wanaoyatamka huwa wanajiweka chini ya yule mtu ili wamwabudu huyo, sio Mungu tena, kwa sababu lile jina analochukua halimpi Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Linampa utukufu yule nabii au yule mchungaji au yule mtume. Sasa watu wote wanapotaja jina hili wanajiweka chini ya kumwabudu yule mtu, kwa sababu yule mtu hampi Mungu utukufu, ila wanaanza kumtukuza mwanadamu. Kwa hiyo ogopa sana unapoishi chini ya nabii ambaye amejipa jina kubwa. Unaweza kufika mahali ukaja kujikuta haumwabudu Mungu ila unamwabudu yule nabii. Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Na katika hilo nitoe tahadhari. Kuna wachungaji na manabii wachanga wanaoishi kwa maigizo. Ni wazuri tu, lakini wakisikia mtu anajipa jina kubwa kule na wao wanaiga. Ni utoto. Kwa hiyo nawashauri wachungaji, msiige majina msiyoyajua. Na mtu yoyote usiige jina usilolijua, kwa sababu hujui madhara yake. Na sasa hivi tuna wachungaji wengi hata chuo cha Biblia hawajapita. Na kama akikwambia nimesoma chuo cha Biblia, maana yake alisoma wakati mwingine vyuo vya uchochoroni ambavyo havitambuliki. Chuo kinachokutambulika lazima serikali ipitie kwamba hiki kinaitwa chuo. Sasa wengine wanasoma vyuo vya uchochoroni ambavyo haviwezi kumpa mtu elimu inayotosheleza. Kwa hiyo anaweza kafika mahali akaiga jina lolote kwa sababu ni mtu wa kuokota hapa na pale. Sifa ya tatu, nabii wa uongo hupenda kujitangaza kukaa karibu na wakuu wenye mamlaka, mawaziri, wenye vyeo. Wakati wote anapotoa mahubiri yake ataleta na mifano. Nilikutana na waziri mkuu tukasema hivi na hivi, si nilikutana na rais tukasema hivi na hivi. Hupenda kujitangaza kwamba yeye yuko karibu na wakuu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Hizi ni sifa za kumjua nabii wa uongo. Na kama hajakaa karibu na wakuu, atapenyeza penyeza, lazima wamjue kwa gharama yoyote. Lazima wakuu wamtambue kwamba yupo. Kwa hiyo hupenda kupendelea wenye cheo akae karibu nao ili wamdefensi, ili wakuze jina lake, na ninyi mnaomsikiliza mjue yeye ni mtu ambaye anakaa na wakuu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Na kwa sababu huyu nabii anajikuza, ni watu ambao wanapenda vitu nadhifu sana ili wasibaki chini. Kuwa nadhifu sio vibaya, lakini kwa gharama yoyote, kwa dhuluma yoyote, kwa udanganyifu wowote, nabii wa uongo hupenda kuwa nadhifu kuliko wengine. Nilimsikia nabii mmoja anajitangaza mbele ya watu, anambia mimi saa hii nilinunua milioni 2. Inatuhusu nini sasa? Sisi tumekuja kusikiliza neno. Yaani akifika mbele za watu anapenda kujiweka juu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mnapokwenda kutoa sadaka mbele ya huyu nabii, lazima mtambue akiwa amejitangaza. Ukitoa 200 huyo nabii haimtoshi. Ukitoa 2000, 3000, 5000, ameshajihubiria mbele ya watu kwamba ni mtu wa juu. Lazima utoe 10,000, milioni 1 kulingana na kiwango alichonacho. Huyu ni nabii wa uongo. Sifa ya sita, kama zingine sijakutajia nafikiri nimezitaja. Huwapa watu vitu hadharani. Hupenda kutoa vitu kwenye kamera. Ukarimu wake hautoi sirini, anatoa kwenye kamera. Watu wote wanaanza kujua huyu mtu ni mkarimu, ni mwema. Wema wake anautangaza kwa watu. Yaani Bwana Yesu atusaidie. Si mnaona? Anatoa hadharani, watu wote wanajua huyu ni mkarimu. Ukarimu sio kitu cha kupeleka hadharani. Bwana Yesu atusaidie jamani. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaishi na nabii Anayetuhumiwa kuwa wa uongo, hizo ni mojawapo za sifa zake. Kanisa lazima lijihadhari kuishi na manabii wa aina hii. Sifa nyingine, nabii wa uongo hupenda watu wasimame wakiwa wanamtegemea yeye, wasimtegemee Mungu bila yeye kuwepo. Kwa hiyo wafuasi wa nabii huwa wanasimama kwenye miguu ya nabii wa uongo. Hawafundishi watu kumtegemea Mungu. Na kama akitaka kuwagiribu watu, anaweza kuwaambia mtegemeeni Mungu, lakini kuna vitu ambavyo anavitoa vinawazuia watu wasimtegemee Mungu. Kwa mfano, anawaombea watu kwa kuwapa vitu alivyoviombea yeye. Na watu wanasema vimeombewa, vimebarikiwa. Kwa mfano, anagawa maji, chumvi, hata na vitu, hata na nembo zake anagawa. Watu wanaweza kuwa wanavaa vitu vingine kama cheni shingoni, anapoomba anashika ile cheni. Mungu asante kwa nabii wako kunipa kitu kama hiki, amekiombea. Yaani hategemei kwenye maombi yake mwenyewe, anategemea vile vitu alivyotoa yule nabii. Maana ametoa maji, watu wamechukua maji wameenda nayo nyumbani, wanaomba, wanakunywa. Siku amekufa huyu nabii, na wenyewe lazima wafe, maana anayeombea maji tena hayupo. Kwa hiyo watu hawa wanasimama kwenye miguu ya nabii ili wasiweze kumwacha, na ile ni ndoa. Wanakuwa wamefunga ndoa na nabii bila kujitambua. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu sisemi kumpa mtu maji ni dhambi. Naweza nikaombea maji nikampa, lakini isiwe formula. Isiwe kitu cha siku zote. Shika akiwa peke yake nyumbani yaombe mwenyewe. Amtafute Mungu wake mwenyewe. Hasa kule kugawa maji kila siku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka wengine siku 7, amebeba maji yaliyoombewa. Huyu mtu hana uwezo wa kuomba yeye mwenyewe akasikilizwa. Haleluya! Kwa hiyo hii ni dalili tosha, na hii ndio dalili kubwa inawezekana kuliko zingine, kwamba huyu anayegawa vitu kuwapa watu kwa 99% ni nabii wa uongo. Hafai. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kanisa na wacha Mungu lazima tujue kwamba hawa watu wana ujanja unaofanana na Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia wanavaa mavazi ya kondoo, ni wapole kuliko wachungaji wa kawaida. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Dunia leo inaishi katika kanisa ambalo linachanganywa. Shetani aliona kwamba akiondoka moja kwa moja kwenye kundi hataweza kuliteka, lazima akajichanganye. Na wa kwanza kujichanganya na kanisa la Mungu ni Yuda. Kwa hiyo wadanganyifu hawatatoka nje, maana hawatatujua. Na udanganyifu mkubwa mwingine ni kwamba watu hawa wanaombea watu na wanapona. Wanapona kabisa. Mimi siwezi kukana kwamba watu hawaponi. Wanapona. Bwana Yesu atusaidie jamani. Na Bwana Yesu mwenyewe amekiri kwamba wataponya magonjwa kwa jina langu. Kwa hiyo kutumia jina la Yesu sio sifa kwamba anayetumia jina la Yesu ni mtakatifu.
Anaweza kuwa mtakatifu, anaweza kuwa mwongo. Maana Bwana Yesu mwenyewe alisema, watasema tuliponya wagonjwa kwa jina lako. Kwa anayedhani jina Yesu ni takatifu haliwezi kutumiwa na shetani, anajidanganya. Atatumia tu. Na katika kutafiti kwangu kama mchungaji, nimegundua jina moja halina umiliki wa kutosha. Mahali popote unapokwenda kununua kitu, ili kile kitu kiwe cha kwako, lazima uwe na majina matatu. Ukiwa na jina moja sio cha kwako. Ukipeleka majina mawili sio cha kwako. Majina matatu ndio yanathibitisha hicho kitu ni cha kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutumia jina la Yesu peke yake linaweza lisijitetee. Labda useme Yesu Kristo ndo laweza kujitetea angalau, kwa sababu yeye ni Kristo. Lakini kusema tu pepo kwa jina la Yesu toka. Na nataka nikwambie manabii wa uongo na shetani amefika mahali sasa ili ajitetee lazima ajichanganye na watu wa Mungu. Sasa mtu mwingine anasema mbona sasa wanaponya magonjwa? Magonjwa ni ya shetani na uwezo wa kuyatoa anao. Unajua maarifa yanaongezeka kwa shetani na kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kushinda vita jifanye unashindwa. Shetani anajifanya anashindwa. Mkisema pepo toka, linatoka. Hata kama yule mtu ni mwongo. Sasa kwa nini linatoka? Linamtii ili wale watu wabaki kuwa wenye dhambi vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kwa nini mapepo yanawatii? Linaenda kumtii nabii wa uongo, likishatoka anazini na yule mtu. Manabii wa uongo wana sifa nyingine, ni wazinzi sana. Sasa yule mtu amepona ugonjwa, nabii anamtaka uzinzi, si nabii akubali. Sasa shetani amekuja kuhalalisha dhambi kwa watu wa Mungu, waendelee na dhambi na huku wanaabudu. Kwa hiyo kupona, shetani aliweka ugonjwa, ametoa mwenyewe. Kwani kuna shida gani? Kitu ulichokiweka utashindaje kukitoa? Bwana Yesu atusaidie jamani. Unakitoa tu kwa sababu ni rahisi. Na mapepo yanapofika mahali yanagundua kwamba wakitutoa tukirudi tena watatutoa, yanatoka lakini yanaacha dhambi. Kwa hiyo waamini wa nabii wa uongo wako pale kanisani sio kumtafuta Yesu, wako kutafuta uzima wa mwili, sio roho. Bwana Yesu atusaidie. Utakuta kundi la manabii wa uongo ni kubwa sana. Kila mmoja anayesimama pale ana ushuhuda, alikuwa mgonjwa amepona. Unajua hapo zamani ulimwengu wa shetani ulikuwa waganga wa kienyeji. Kuna kijiji fulani alitokea mganga wa kienyeji, alikuwa anatupa magonjwa kwenye kijiji chake. Alafu wakienda kutafuta dawa kwa yule mganga, anategua ule ugonjwa anaondoa. Wenyeji wa nchi wakajua huyu ndiye anayetuloga. Sasa hatuendi kutibiwa kwake, tunamfukuza mwenyewe. Fukuza. Sasa ulimwengu wa teknolojia umeenda mbali zaidi. Anayekuloga huwezi kumuona. Nikiwa pale Mbeya mjini, kabla sija hapa, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anajiita mchungaji, lakini mwovu sana. Dada yangu wa baba mdogo alikuwa anaabudu kule. Alikuwa akiwaloga mwenyewe washirika wake. Wataenda kuombewa huku na kule, hamna kupona, anakaa kimya. Siku anaenda anaweka tu mkono, kwa jina la Yesu uwe mzima, uwe mzima. Baadaye wanakuta amepona, kama mguu lilivimba limepungua. Walikufa, dada yangu alikufa mpaka anakufa na muamini yule mchungaji. Lakini sisi tulijua ni mchawi. Ni kweli ulimwengu wa kiserikali hawajui uchawi kwa sababu hauna ushahidi, lakini Biblia inasema kuna uchawi. Na sisi tunapambana na uchawi kwa siri huko huko, hatuwezi kuupeleka kwenye ushahidi. Ushahidi weko huko huko kwenye maombi, vitakutana huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manabii wa uongo wa sasa hivi Katika teknolojia ya shetani imetengeneza magonjwa ili watu waondoke kwa Mungu waende kwa shetani kwa kuponywa magonjwa. Wanaenda wanapona. Anakusanya kundi kubwa sana linamfuata. Lakini hawa wote aliowaombea wakapona, anawafundisha kuacha dhambi? No. Hawezi. Maana kazi yake ni kuwafanya lile kundi liwe lenye dhambi lote. Na anaweza kuchagua dhambi za kukemea. Wasiotoa sadaka anaweza kusema toka wote, hamfai humu ndani. Lakini wanaofanya uzinzi na ulevi anawaacha tu hapo waendelee kulewa na kufanya vitu wanavyotaka, kwa sababu na yeye ndivyo alivyo. Na manabii wengi wa uongo, tuhuma ya uzinzi ni kubwa kwao, kwa sababu ndio kafara yao, kunajisi madhabahu. Na ndio maana hawa watu wameachilia uovu wa tamaa za kiuzinzi kubaki kanisani. Vaa unavyotaka, njoo kanisani. Vaa vimini unavyotaka, njoo kanisani, kwa sababu pale ndio mahali pa watu wanaofanya Korinto. Korinto, jina Korinto walikuwa ni uzinzi. Kwa hiyo wanafanya Korinto zao pale, wanafanya uzinzi wao hapo, hajali. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Na siri kubwa kwa hawa manabii ina wanawake. Wakina mama wengi wana siri ya kuwajua manabii wa uongo kwa viwango vikubwa sana. Lakini kwa sababu wamepona, wanakaa hapo kwa sababu wamepona magonjwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kigezo cha kupona magonjwa, shetani aliweka ugonjwa, anautoa mwenyewe. Sasa mtu mwingine ataniambia, sasa wewe uliye wa kweli tuonyeshe nguvu zako. Sio somo langu leo, nitakuonyesha siku nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sifa za waamini wa nabii wa uongo. Waumini wa nabii wa uongo wana sifa zao. Watu hawa wanamtegemea nabii kuliko mchungaji yoyote. Waumini wa nabii wa uongo wanamtegemea nabii kuliko mchungaji yoyote. Wako tayari wafe wasiabudu kokote, lakini wabaki na nabii wa uongo. Hata kama kisafiri hawezi kwenda kokote akasali. Na akienda kusali kokote ni mtu mwenye dharau, anakaa kanisani amedharau. Haamini nabii wote, haamini mchungaji yoyote. Ni watu wenye dharau kubwa. Waamini wa nabii wa uongo, sifa ya pili ni watiifu kwa nabii kuliko kawaida. Anaweza akachukua tafimba kawachapa, hawaondoki. Ni watiifu sana. Yaani mpaka unashangaa mchungaji wa kweli kwamba inakuwaje mimi washirika hawa wa kiwango wanachomtii nabii wao si kiwango ambacho wakwangu wananitii, inakuwaje? Wanautii wa kiwango cha juu. Kwa hiyo Wakristo walio katika makundi ya kweli wanaweza kujiona wao kama wanadimba vile. Akiamuru kalete kitu fulani, kalete fedha, wanakwenda kuleta, kwa sababu ulimwengu wa mapepo umefunguka kwao, lazima kwa namna yote watazikuta fedha, wataleta. Sifa nyingine ni watoaji sana. Wako tayari hata kuuza nyumba zao wakatoe. Waumini wa nabii wa uongo Hapa kama mlivyo hivi, nikisema tunataka milioni 3 zitokee hapa, zitatokea hapa hapa. Na kuna watu watakwenda kuuza mali zao wataleta. Nabii wa uongo wanamtii sana kwa sababu anayo nguvu ya kipepo ya kusikilizwa. Ndio maana unakuta ghafla binivu nabii wa uongo yuko juu, ni mtu stafu, kwa sababu waumini wake ni watoaji sana. Sifa nyingine, waumini wa nabii wa uongo ni waombaji sana. Wana pande mbili. Yaani nabii wa uongo akiwapeleka waumini wake kuomba, na wewe Mkristo wa kweli mkaomba hapa mkapiga magoti pamoja, hauwezi kuwashinda. Wanaomba kweli kweli, na wanaweza kuwa na maombi ya viashiria vya kupagawa. Wakisema tunapiga magoti masaa 3, hakuna anayeinuka. Wote wanapiga magoti hapo, wote wanaomba, wengine wanagalagala, wengine wanauka, wengine wanafanya vitu mbalimbali. Utaona jinsi ambavyo wanapagawa katika yale maombi kupita kiasi. Hiyo ni dalili ya waumini wa nabii wa uongo. Sisemi Wakristo wawe wavivu, lakini kwa nini wanakuwa na uwezo wa kuomba kwa muda mrefu? Hakuna kinachowaumiza. Wala shetani haumii na yale maombi, hayamtesi kwa chochote. Muumini wa nabii wa uongo anapoomba, sio kwamba maombi yanaenda kwa Mungu, yanaishia hapa. Ni makelele tu. Kwa shetani anawaambia ombeni, fanyeni mnavyotaka. Kama mnakumbuka Elia alikuwa anafanya maombi pamoja na wale watu wa bahari, waliomba wakapagawa mpaka wakajikatakata, wako kuomba. Kwa usishangae waumini wa nabii wa uongo wakianza maombi, ukiwa karibu naye unaweza ukapigwa ngumi huko yuko kuomba, na asikumbuke kama amepiga ngumi, anaendelea. Kwa kuna kupagawa katika ibada za maombi ya nabii wa uongo. Kama mchungaji, hili limewahi kunitokea. Nilikuwa na mshirika mmoja hapa, wakaanza kwenda mlimani kuomba. Unajua unapoenda mlimani uwe na lengo maalum linaloeleweka. Ukienda vibaya unabaki kuwa wa shetani. Sasa akaenda mlimani kuomba, na akaacha kwenda mlimani na hawa waumini walioko hapa, akawakuta waombaji fulani wa kanisa la Kipentekoste kutoka Ileje, wanapanda mlima Ng'amba pale hapa Mbozi, wanapanda ule mlima. Sasa hivi asante Mungu ni mlima wa maombi, umetengenezwa vizuri. Watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakaa pale kwa sababu kuna huduma zote pale mlimani. Kuna choo, kuna maji, watu wanapandisha maji kule juu, kuna magodoro ya kulalia, kuna mahema ya kukaa, mvua ikija unakaa unajificha. Sasa wakawa wanapanda pale kwenda kuomba, lakini wanaenda na mchungaji wao wale wa mama kutoka Ileje. Wakifika pale mlimani, mshirika wangu mimi ametoroka, anaenda kule. Wanamwambia sasa, tunataka utoe sadaka kwa nabii. Sadaka gani? Lala na nabii hapa. Anatoa sadaka ya kulala na yule bwana mpaka akapata mimba. Mimi namfuatilia, anapiga chenga, amepata waombaji kuliko mimi. Na ndio wananizidi hata kuomba, sawa, lakini je, wanasikilizwa? Amewakuta anapiga chenga. Mwisho nilimwambia, we mama, utakuwa shule ya wenzako. Unajua watu wengine sipo waadhibu kwa tamko la Mungu wanalinga. Nilimwadhibu kwa tamko la kimungu, nikamwambia wewe utakuwa shule ya wengine. Nikamwacha. Ameendelea, mimba imetokea, mume wake na alitengana na mume wake, kiburi. Na kama ilivyo washirika wa nabii wa uongo wana kiburi kwa waume zao, sio kawaida. Wamama Wana kiburi, wako tayari ndoa ivunjike. Hawajui kiburi kimetoka wapi. Kumbe kule wanakoabudu kuna pepo la kutenganisha ndoa. Sasa kawana kiburi cha hali ya juu, mimba haifichiki. Ndipo alipoanza kujuta. Na mimi nimemwadhibu, utakuwa shule ya wengine. Anakuja kwangu, mchungaji, nina mimba. Umeikuta wapi? Na walikuja wote na mume wake. Kweli hii mimba sio ya mume wangu, nimeikuta Mlima Ng'amba. Ilikuweje? Wale wa mama tena wa Tunduma hii, wengine walikuwa wanatoka Tunduma, wengine Ileje, wanakutana pale. Wale wa mama walikuwa wanaomba mpaka unashangaa mchungaji. Walikuwa ni waombaji kunipita. Kwa hiyo akiniambia toa sadaka niliwaamini, kwa sababu wanaomba sana. Pole. Sasa kumfukuza kanisani nikaona nitakufa kabisa, maana nakufa kilio cha msiba. Kilio anacholia ni cha hali ya juu. Nikaona kumfukuza huyu namuua. Unajua wachungaji tunakutana na vituko. Nikamwambia kaa kiti cha nyuma. Akikaa pale nyuma analia, analia. Akaongeza dhambi ya pili, akatoa mimba. Kwana na mtoto tena tatizo hilo. Akatoa mimba. Kwa hiyo akaja kutubu kwangu tena. Nimetoa mimba. Ah! Jamani, serikali wakati mwingine inatuachaga tu tumalizane na hawa watu. Maana ningempeleka kumshtaki nimemuumbua. Sasa nafanyeje sasa? Mtazamie kwa muda mrefu. Najua dhambi ni dhambi jamani. Kuja kutubu hapa mbele, amepigwa kweli kweli, lakini alidanganywa na manabii wa uongo. Katika hili nataka nikwambie, kuna watu mpaka leo ni wazinzi na wanaingia makanisani na wanazini na manabii wa uongo. Na makanisani wengine ni wazee wa makanisa. Wanatoroka kwa mchungaji wao, wanaenda kwa nabii, wanarudi wamebeba madudu. Mchungaji anakuta sadaka na zaka zimepungua, kumbe zina wachungaji wawili. Kuna mchungaji wa siri na wa hadharani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hakuheshimu, analeta tu sadaka 2000. Akitaka kudanganyishia na kafungu ka 3000. Lakini mafungu makubwa makubwa yanapita kwenye simu, yanaenda kwa nabii. Na nabii anaweka namba zake za simu pale. Anaanza kuhubiri, wagonjwa wanapona, basi rusha pesa. Na yeye akisharusha pesa anajisikia moyo unapumzika. Nimeshatolewa kwa Bwana. Sio mchungaji wako hakujui, unaenda kama mwizi, lakini pesa yako unapeleka kule, mchungaji wako umemwacha na njaa. Na ni wanyenyekevu. Bwana sifiwe kubwa kwa mchungaji wa siri. Na hawa manabii wa uongo wengi hawana washirika wa kwao. Unatumaje pesa kwa mchungaji ambaye sio wa kwako? Unapelekaje zaka kwa mchungaji ambaye hakuchungi? Kama sio mwizi tu huyo. Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, kumbuka ya kwamba mkulima wa shamba huwa wa kwanza kushiriki mazao ya shamba lake, lakini mchungaji amelima shamba haoni mavuno, yameenda kwa nabii. Na bahati mbaya wachungaji wa Dar es Salaam wana mashirika majinga yana elimu ya uongo. Ni kuhangaika tu kwenda kwa manabii huku na kule, huku na kule, na hiyo inasambaa nchi nzima. Na bahati mbaya hawa manabii wa uongo wana hamasa kupita kiasi.
Kama wanavyohamasisha waumini wao kuomba na kuchanganyikiwa, na wenyewe wana sauti ya hamasa ambayo inaonyesha ushindi. Na sifa nyingine ya nabii wa uongo ni kwamba mahubiri yake ni mawili tu, hana mahubiri zaidi ya hapo. Moja, uponyaji. Mbili, mafanikio. Full stop. Haleluya. Nabii wa uongo hatoki hapo. Ponya magonjwa, utakuwa mshindi, utakuwa kichwa, utakuwa hivi, utakuwa vile. Leta sadaka ya kujikomboa. Watu wanaenda wamechanganyikiwa, wanatupa vitu hapo, akishaweka mfukoni ameshaondoka. Kwa hiyo nabii wa uongo ana mahubiri ya aina mbili: mafanikio na kuponywa magonjwa. Full stop. Lakini mafanikio anawaambia tu utakuwa kichwa. Njia ya kuwa kichwa hawaambii. Huwezi kupata mafanikio yasiyo na maelezo. Na ndio maana wengine wakitoka kwa nabii wa uongo wanaanza kutembea, anaangalia chini, nitaokota hela. Huokoti. Na wengine wanaanza ukopaji wa uongo. Mpendwa, nikopee hela. Hiyo imetoka, harudishi. Maana nyumbani amekuta hakuna kitu, pesa yote amempa nabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amempa nabii, na mimi nisije nikawa nabii wa uongo. Asante kunitunza, Mungu akubariki. Sasa wanafika mahali wamewazuga watu, na wale watu kwa sababu wametambikiwa ni watiifu kwa huyu nabii kupita kiasi. Ndoa zinavunjika, na anawachelewesha makusudi kurudi nyumbani ili ndoa zivunjike. Wengine wao wake zake. Biblia imefika mahali inachezewa kiasi hiki. Watu wamesamehe nabii wa uongo na washirika wa nabii wa uongo, hata wangemkuta nadhini wewe uliyemfumania ndo utakayepigwa. Tena tapigwa kipigo chenyewe hasa. Sasa mnamzalisha mtumishi wa Bwana. Usimseme nabii wa uongo kwa chochote alichofanya kibaya, wewe ndiye mbaya. Kwa hiyo waumini wa nabii wa uongo ni wakali kama chui. Dalili ya mshirika wa nabii wa uongo, ngumi mkononi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Hauelewi? Eh? Fika mahali tambua tuko kwenye wakati ambao ni mbaya. Unajua, nataka nikwambie kwa nini watu hao wanakimbilia kwenye ustafu. Unajua, mtu akiwa stafu anaonekana anachoongea ni cha maana. Akiwa maskini chochote anachoongea hakifai. Ndio maana maskini hasikilizwi. Sasa nabii wa uongo lazima kwanza awe stafu, awe jitu mwenye heshima, ili atakapoongea kitu watu wamfuate. Nataka nikwambie, dunia imefika mahali sasa hivi mpaka kwenye makanisa ya watu wa Mungu, tukifanya uchaguzi hapa, tusimamishe mtu wa kawaida hapa ana uchumi tu wa kawaida, alafu tusimamishe mtu mwingine hapa ana uchumi ulioendelea, tutachagua yupi? Kwa nini mnachagua fedha badala ya roho ya mtu? Wakristo wamefika mahali sasa hivi hawachagui uwezo na busara ya mtu, wanachagua vitu. Kwa hiyo kanisa limeanza linaondoka kwenye ukweli, limebaki kwenye vitu, maana linawaheshimu walio na vitu. Nataka niwaambie, jambazi akija hapa akagawa hela kwa watu wote watamsamehe, lakini alikotoka ameua. Wanaanza kuangalia kitu walichopokea. Ogopa kupokea pokea vipesa. Jamani, Yesu tusaidie.
Na ndio maana nimefika mahali siko tayari kualikalika machungaji nisiyoyajua. Maana imewahi kunitokea. Alipoinajisi madhabahu ilibidi nipande mlima Ng'amba kwenda kutakasa madhabahu tena na kuwatakasa wote aliowawekea mikono. Tuko kwenye wakati ambao sio salama. Watu wamemezeshwa roho ya kukaa na nabii wa uongo na hawaondoki. Na waumini hawa wanaoishi na nabii wa uongo sio kwamba hawajui kwamba ni mwongo, wanajua, lakini uwezo wa kuondoka hawana. Wamefungwa miguu. Unajua, unapokwenda kujikabidhi mikononi mwa mtu, unamwambia niombee, natoa na sadaka, nafanya na hiki, nafanya na hiki, unajikabidhi kwake, unaweza usitoke. Na kuna sifa nyingine ambayo sijaisema ya manabii wa uongo. Huwafundisha watu wao wamuombe Mungu kwa jina lake. Yaani kama vile mimi hapa naitwa Kiyalo, waseme Mungu wa Kiyalo tunakuomba utusikie. Mimi siko tayari kuwafundisha hivyo. Hiyo ni sanamu. Na wanajifanya wana vigezo. Wanasema Elisha alisema, e Mungu wa Elia, nataka nikuone. Ni wakati wa Elisha, sio wakati wetu. Haleluya. Tangu Bwana Yesu amekuja hakututaka tuombe kwa jina lolote isipokuwa kwa jina lake Yesu Kristo. Haleluya. Mwogope mtu yeyote anayesema amewafundisha washirika wake wanaomba kwa jina lake, wanasema Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Hao ni washirika wa uongo, wanafuatana na nabii wa uongo, hawawezi kumwona Mungu. Na wataachiwa vitu kadhaa. Wao wanajidhani kwamba wana Mungu, lakini ibada ya kweli hawawezi kuikuta kwa sababu wamejiungamanisha na mwanadamu. Elisha peke yake ndo alisema Mungu wa Elia uko wapi? Hairuhusiwi mtu yote kuomba kwa jina la mwanadamu duniani ambaye humjui. Ni kujiweka chini ya yule mtu usimjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuonyesha Yesu, mimi ni kibao. Mchungaji ni kibao cha kusema Yesu twendeni huku, Yesu yuko huku. Mimi sio Yesu, nakuonyesha Yesu aliko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shahidi. Shahidi hawi mwenyewe. Shahidi ni mwakilishi wa yale aliyoyaona. Mimi ni shahidi na kupeleka kwa mwenyewe, na ninakuonyesha aliye mwenyewe. Lazima niwe shahidi mwaminifu kukuonyesha Yesu, nisikuonyeshe mimi. Mimi unione kama shahidi, wakili wa siri za Mungu anayekupeleka kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nigeuke kukufanya wewe uanze kutaja Mungu kwa jina langu? Upepo mkubwa. Wote wanaowafanya watu hawa ni mashetani na vinyamkela, ni majini, ni mapepo, hawafai tena. Kwa jina la Yesu wapotee. Waogopeni kama majini, waogopeni kama mashetani. Wote wanaosema ombeni Mungu kwa jina langu, hawa ni mashetani wa kuzimu, watupilieni pale kwa jina la Yesu. Nami nasema Bwana wapoteze, wayayuke kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu tunazo, uwezo tunao, mamlaka tunayo, viti vyao vipinduliwe, wasisimame tena katika jina la Yesu aliye hai. Madhabahu zao zipinduliwe. Na ndio maana hawawezi kunialika kwenye hizo madhabahu, maana zitafitinika, hazitapata uwezo tena. Wathubutu wajaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kushindana na mabahari sisi. Tunaye Mungu anayejibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Na sifa nyingine, unajua wana sifa nyingi sana. Sifa ya nabii wa uongo, hupenda kuombea watu kwenye maiki na kamera. Mtu unamsimanga mpaka anamaliza maombezi, unamsimanga na kamera, ujinga. Kamera ikishamdaka mara moja, weka pembeni. Akishaombewa aje atoe ushuhuda hapa. Kamera mwanzo mwisho. We nani? We nani unasimanga watu kiasi hicho? Hata daktari hospitalini hafanyi hivyo. Anajificha na mgonjwa, anamhudumia. Mtu anavirigika, nguo zinafurika, mnamulika tu. Mnamulika, wewe. Na kibaya zaidi, yale mapepo yanaanza kuwasifu. Wewe nabii fulani ni kiboko. Wewe fulani ni kiboko, kwako tumesalenda. Anaongeza kamera. Kwako tumesalenda. Hao tumepotea njia. Mnafikiri ni ya Mungu. Nabii mmoja nikasema, ili pepo limetumwa kumtangaza, linajuta. Mchungaji na nabii, pepo linakusifia dakika ya kwanza umenyamaza, dakika ya pili umenyamaza, dakika ya tatu umenyamaza. Wewe ni mchungaji. Mpaka dakika 5 pepo linasalenda, kwako tumesalenda. Kwani mimi ndo Yesu? Bwana Yesu mapepo yote yaliyomsifia aliyafukuza, aliambia nyamaza. Mbona hawa watu sioni wakinyamazisha? Naona aliacha tuliende kumsifia. Eh? Ili watu waendelee kuja kanisani na kamera. Na Wakristo walivyo wajinga, wanaona ambako mapepo yamemsifu nabii, wote wote huko huko, pumbavu. Hamuoni kwamba liliachia ili limsifie? Hamuelewi? Kwani sisi hatutoi mapepo? Uwezo wa kutoa mapepo ninao hata nisipoyagusa. Hatubahatishi. Naongea Yesu ninayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Najua alikonitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua anavyoweza kunitumia. Haleluya. Oh. Unajua huyu Yesu sio kumchezea chezea Bwana. Nikiona anafanya vitu vya ajabu naogopa na kutetemeka. Umefika wakati mimi sitapenda picha za wanaodondoka mapepo ziendelee kutangazwa, sitaki. Wabaki hao wanajitangaza tangaza. Halafu cha ajabu sasa, hawajawahi kupeleka mtu kwamba aseme mimi nimeokoka, nilikuwa mlevi, sasa nimeokoka. Hawamleti. Mimi namshukuru Mungu leo nimekuja kuokoka. Unakuta tu picha za walio wagonjwa. Wewe, ilikuweje? Ilikuwe wewe. Yaani mimi mchungaji nikae kwenye kamera na muuliza maswali mtu aliyekuwa na mapepo. Mimi nimeshachoka, nimeombea wagonjwa na kaa huko ofisini. Kama mnamuuliza muulizeni nyinyi. Haya ni uso. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekaa kanisani, masaa yanapita, atoe ushuhuda huyu mapepo alivyokuwa, atoe na huyu, atoe na huyu. Hamuoni kama mnadanganywa? Acheni ujinga. Wakristo wengi ni wajinga, wanaabudu kwa ujinga. Lakini nikwambie, siku za leo ukiandaliwa mkutano wa hadhara, haponi mtu, hawaji tena watu. Wanasema tulikuwa mkutanoni hakuna aliyepona. Hata wangeokoka watu 30, hakuna atakayesema tulikuwa kwenye mkutano ulikuwa mzuri, watu 30 wameokoka. Hakuna, wote wanasema mkutano umepoa, wanarudi nyumbani. Wameokoka wangapi? Wanasema sijui. Oh, haujui waliookoka. Mimi nimeandaa mkutano wa kuja watu waokoke, sijaja kuponya watu hapa. Bwana Yesu asifiwe jamani. Watu waokoke, uponyaji ni nyongeza ya waliookoka.
Sasa bahati mbaya wahubiri wa leo wanatangaza matangazo, leteni wagonjwa, viwete leteni, injili itahubiriwa. Watu hawaji kuhubiriwa injili, wanaleta wagonjwa hospitalini. Kwa mmenajisi injili na matangazo yenu mabovu. Na kibaya, mkianza uimbaji sasa, tunataka kwenda kwenye injili, anaimba kama Bahati Bukuku, hawataki. Anaimba nyimbo nyimbo zile za kuabudu abudu, hawataki. Wanataka zile za kucheza kikongo. Wakate viuno hapo, hata walio bali miruzi wote wamefika kucheza. Mchungaji umekaa madhabahuni, wanakunajisi, wanakunajisi, alafu wanakupa maiki hubiri, toka. Mkianza nyimbo za kuabudu wote wanaondoka. Kumepoa. Sasa mikutano kama hiyo unakuta wachungaji wamekaa tu hivi. Maana akiwaangalia anatoka amenajisika hapo, harudi na kitu, hata kuhubiri atashindwa. Na bahati mbaya wachungaji na wenyewe wamekuwa wajinga. Mimi mkutano wangu kama wanakuja wacheza cheza kikongo, tupa kule, fukuza. Nabii wa uongo anafurahia, na yeye anaamua kucheza, anafunga na kiduku. Hey! Wanavaa na nguo za kiduku, wanafunga nguo mdundiko. Jamani, injili inachezewa. Yesu angekuja angechapa watu hadharani. Bwana Yesu tusaidie. Kanisa na nyinyi mnaalikwa kwenye mkutano. Mmealikwa kwenye mkutano. Siku ya kwanza mmeenda viduku na vidundiko. Siku ya pili mmeenda, ya tatu hey. Jumapili nakuta vidundiko vimehamia kanisani. Tutaonana, nije niwakute. Maana wanakula chochote, wanafikiri vyote vya Mungu. Bwana Yesu tusaidie jamani. Wadanganyifu wameingia kanisani. Wamelinajisi kanisa la Mungu. Tunafundisha kulirudisha kwenye njia. Mwenye masikio asikie. Haleluya. Na wamewatambikia wasiondoke. Na kuna manabii wanawaambia, ukipona kaa hapa, ukiondoka ugonjwa utarudi. Lazima uondoke. Sasa mimi naangalia tu roho yangu, wewe. Nabii wa uongo lazima atoe kafara waumini wake. Nabii wa uongo lazima toe kafara waumini wake, tena wa mstari wa mbele. Na bahati nzuri, na Mungu huwa amekuwa akisema kwamba huyo hajafa kifo cha kawaida. Wenye macho wanajua, waombaji wanajua. Mtu mmoja kaonyeshwa nabii wa uongo ameshika panga, kaenda kafyeka mshirika katika maono. Kesho anakuta wanasema anaumwa. Ah, mbona nimeona maono nabii anamfyeka, inakuweje? Baada siku mbili anaondoka. Huwezi kupata uponyaji usiotolewa kafara kwa mashetani. Na wengi Mungu anawaambia hapo umekaa chini ya mamlaka ya nyoka, lakini hawataki kuondoka. Wamekata tamaa. Wanasema kote kuko hivyo hivyo. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kukwambia mara ulipokaa ni pabaya asikupe kwa kwenda. Huo ni ujinga. Mungu anapokuambia mara ulipokaa ni pabaya, lazima kuonyesha na kwa kwenda. Haleluya.
Kanisa la Tanzania, kanisa la ulimwengu, lazima ujitambue uko kwenye wakati wa hatari. Tunapoyasema haya yanatisha. Kanisa linakonda kwa sababu linatembea katikati ya wadanganyifu. Naomba usimame. Linaishi katikati ya waongo, katikati ya majambazi. Naomba waombee waliodanganywa na wanaodanganywa.